اجعل كتابك دواء شافي يطيب اليقين.
ربي بحولك أحول وأثق وجد بالقبول.
واجعل كتابك دواء شافي يطيب اليقين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
صلني بعروة أمان وأصلح لنا كل شان، منك السلام يا سلام على مدار السنين.
صلني بعروة أمان وأصلح لنا كل شان.
منك السلام يا سلام على مدار السنين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
زادت علينا الكروب فاجمع شتات القلوب، ولم شمل الشعوب بحبل عز متين.
زادت علينا الكروب فاجمع شتات القلوب.
ولم شمل الشعوب بحبل عز متين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
Mada leo ni kuhusiana na Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa tunaambiwa alikwenda msalabani, akasulubishwa pale msalabani. Haya maneno haya yanayotuambia ya kwamba Yesu alikwenda msalabani tunaosikia sikia, haya maneno ni kweli ama ni urongo? Kwanza, kabla hatujaenda mbali, Mwenyezi Mungu alitoa ushahidi wake ndani ya Qur'ani. Kuna watu wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesababisha Nabii Isa apelekwe msalabani. Haya maneno, je, kweli huyu Nabii Isa alipelekwa msalabani au ni propaganda kumwekelea? Mwalimu, nifungulie sura ya 3 aya 55.
Mwalimu, 3:55 Qur'ani.
Inasema nini?
3:55 Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Na kumbukeni nyinyi Waislamu, Mwenyezi Mungu aliposema, Mwenyezi Mungu alisema nini?
ewe Isa,
Ewe Isa, ewe Yesu, wewe endelea.
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Endelea.
hawatakuoa hao maadui,
Kumbe kulikuwa na maadui walikuwa wanampangia Nabii Isa, wanampangia Yesu Kristo wapate kumuua, wapate ukombozi. Mungu akamwambia hao wanaokupangia wakuue hawatakuua. Endelea.
na nitakuleta kwangu.
Na Mwenyezi Mungu anamwambia, anasema, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anasema alimwambia nitakuleta kwangu, yani hawatakuwa hao maadui. B, nitakuleta kwangu. Je, Mwenyezi Mungu alifanya jambo hilo ama hakufanya? Nifungulie Qur'ani sura ya 4 aya 57.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwa hao maadui yao, endelea.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam.
Sisi tumemuua Yesu mtoto wa Mariamu. Ehe.
Hali hawakumuua
Mwenyezi Mungu anasema huyo hakuuawa kabisa. Kitu inaitwa kuuawa, Yesu hajawahi kuuawa wala kufa. Kufa hajakufa, kuuawa hajauawa. Twende.
wala hawakumsulubu.
Wala Yesu kwenda msalabani haipo. Yesu hajakwenda msalabani. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimuepusha Yesu kwenda msalabani? Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika Qur'ani sura ya 7 aya 16, hebu nisomee. Ibilisi anazungumza na Mungu, anasemaje? Ehe.
Basi nitawakalia waja wako
Ibilisi anamwambia Mungu, nitawakalia waja wako katika njia, subiri, katika njia iliyonyoka.
iliyonyooka.
Kumbe kuna njia ya Mungu imenyoka. Akamwambia Mungu, nitawakalia waja wako katika njia iliyonyoka.
Tena anamwambia ili niwapoteze. Endelea.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao,
Ibilisi anamwambia nitawafikia kwa mbele yao. Naomba vijana watatu.
mbele yao
Kwanza nitawafikia kwa mbele yao. Naomba kijana hapa, simama mbele yake, na wewe simama mbele yake. Kwa mbele yao, teremka.
na nyuma yao
Na nyuma yao, wewe simameni huku hiyo vijana watatu. Wengine nahitaji wengine. Wengine,
na kuumeni,
Kuumeni wapi?
kuliani
Kuliani kwao. Simama hapa watatu. Watatu simama hapa. Simama hapa kwangu hapa. Haya simama napo. Kaa napo. Endelea. Watatu wengine.
na kushotoni kwao.
Na kushotoni kwao. Naomba vijana wawili. Njoo wewe kijana, njoo. Wewe mmoja njoo hapa. Hapa nataka kila mtu asome jambo. Kila mtu hapa asome jambo. Na waulizeni, ukiangalia mbele ukienda mpaka nyuma, uanze kulia uende mpaka kushoto, alama ya nini? Alama ya nini? Sasa sikizeni, alama hii ni alama gani? Ibilisi anamwambia nitaweka katika alama hii mimi. Alama hii utaipata ndani ya Biblia, Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Kumbukumbu la Taurati 21:22
21:22, Kumbukumbu la Taurati
inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
inasemaje? Kumbukumbu la Taurati, akiwa mtu ametenda dhambi inayompasa mtu yule kufa, endelea, mtu yule akauawa,
akauawa, tundika juu ya mti,
nawe ukamtundika juu ya mti kwenye msalaba, nawe ukamweka kwenye msalaba, endelea.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Mzoga wake, yani maiti yake yule mtu, ukimweka pale asikae pale mpaka na usiku na asubuhi. Ukimweka pale unamtoa haraka haraka, unamweka mara hiyo hiyo unamtoa. Kwa nini unamtoa? Endelea.
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Lazima umzike siku ile ile, siku hiyo hiyo. Endelea.
kwani aliyetundikwa
Kwa sababu aliyewekwa msalabani,
amelaaniwa na Mungu.
aliyetundikwa msalabani, aliyewekwa kwenye msalaba amelaaniwa. Naomba munisikize. Aliyewekwa msalabani amelaaniwa na Mungu. Aliyewekwa msalabani, msalabani alama ndiyo hii. Nadhani kila mtu anajua nani ametoa alama hii. Alafu hii alama sasa ndio yule ambaye atawekwa kwenye alama hii, maana yake yuko na laana, amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo ukisema Yesu amewekwa kwenye msalaba, maana yake yuko na laana ya Mungu. Wagalatia 3:13.
Wagalatia 3:13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Soma. Kristo alitukomboa sisi katika laana ya Taurati. Endelea.
ya kuwa
Yaani laana ya Taurati ni ile aliyosema Nabii Musa ya kwamba amelaaniwa kila angewekewa juu ya mti kwenye Taurati. Sasa Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati. Endelea.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Kwa kuwa ama kwa sababu amefanywa laana kwa ajili yetu, amefanywa laana kwa ajili yetu sisi. Endelea.
imeandikwa, amelaaniwa kila mtu juu ya mti.
Kwa sababu imeandikwa amelaaniwa aangikwae, kila anayewekwa kwenye msalaba amelaaniwa na Mungu. Kwa hiyo wewe automatic ukisema ya kwamba Yesu amepelekwa kwenye msalaba, amelaaniwa na Mungu huyo. Haiwezekani nabii wa Mungu, Mungu wa mtume duniani tena mlaani. Hii ni mbaya kabisa hii. Haiwezekani bwana. Nabii wa Mungu alaaniwe. Kwa hiyo wewe utakaposema ya kwamba Yesu amewekwa msalabani, unamaanisha Yesu kuna laana ya Mungu, na wenye laana wote finari jahannam khalidina fiha abadan mukhallada. Huwezi kuniambia Nabii Isa anakwenda jikoni kule kuungua, haiwezekani bwana. Yesu msalabani hajakwenda. Mwenyezi Mungu anasemaje? Rudi katika Qur'ani pale sura ya 4, Suratul Nisa aya 158.
Sura inasema, bali Mwenyezi Mungu
Ehe, bali Mwenyezi Mungu sasa
alimnyanyua kwake.
ile ile ahadi yake Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Isa, nitakuleta kwangu. Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Mwenyezi Mungu alifanya kazi yake.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Mwalimu, nataka nifundishe jambo.
Mwalimu
Huyu bwana akija hapa atasema mutawafa, maana yake amekufa. Ikisema mutawafa amekufa. Sasa naomba usikize vizuri, sura ya 6 aya 61 Qur'ani. Juu hapo 60.
60, naye ndiye anayekufisheni,
Ehe, subiri sasa, twende taratibu hapo. Naye ndiye Mwenyezi Mungu anayekufisheni. Hii kufisheni hii ni vipi? Teremka hapo hapo taratibu tu.
anayekutieni usingizi
Huyo anayekufisheni ni yule anayekutieni nyie usingizi. Ehe,
wakati wa usiku,
wakati wa usiku.
na anayefahamu mnayoyatenda.
Ehe, na Mwenyezi Mungu anafahamu mnayoyatenda. Bimaana Mwenyezi Mungu aliposema ya kwamba alimfisha ama mutawafa kwa neno kumpatia Bwana Yesu, Mwenyezi Mungu alimpatia usingizi ndiye akamnyanyua. 7:25 Yohana.
Anasema basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, ye, huyu siye wana wanayemfuata ili wamuue?
Ehe. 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 Wakasema nini? Wewe. Ehe. Ehe.
Na kumbe anena waziwazi,
Eh. Na kumbe anaenda waziwazi.
wala hawamwambii neno.
Eh. Hawamwambii neno. Endelea.
Yamkini hao wakuu hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Eh. Wanajua hapa ni Bwana Yesu alikuja na sura nyingine, yaani alibadilika fop. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, lakini tuliwafananishia mtu mwingine wakadhani ndiyo yeye. Sasa vile Mwenyezi Mungu alipowabadilishia tu, alipotokezea wanaangalia, lakini huyu siye huyu, ana sura nyingine kabisa, lakini sauti ile ile. Wanashangaa, kwani huyu si yule yule anayetafutwa huyu? Mwenyezi Mungu alimwekelea sura nyingine, alimwekelea sura nyingine. Sura yake ilikwenda wapi? Sura yake 5:21 Marko.
Wakamshurutisha
Huyu ni Bwana huyu. Hapo katika maandiko inasema wakamshurutisha, yani maana yake wakamlazimisha. Kumlazimisha nini? Soma.
mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene,
Ehe, jina lake Simeoni Mkirene. Endelea.
baba yao
Iskanda na Rufo.
Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Endelea. Subiri, subiri, hebu leta kidogo shi. Waona eh? Yaani walimshurutisha, kumlazimisha, maanake shika, beba, abebe msalaba wa Yesu. Akaubeba msalaba. Alipoubeba msalaba wakenda naye sasa. Alikuwa hataki, alikubali hivyo hivyo kwa sababu ilikuwa ni lazima. Kwa nini alishurutishwa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alichukua sura ya Yesu akamwekelea Simeoni pa, wakaona he, kumbe sio huyu, kumbe ni huyu. Wakaanza kushangaa shangaa, wakaachilia yule. Na anapozungumza unajua, lakini hii sauti si ya huyu, mbona hii sura sio? Wakamshika huyu sasa. Hebu sikiza balaa pale, endelea.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Wakaenda naye mpaka mahali panaitwa Golgotha. Endelea.
yaani fuvu la kichwa.
Yani teremka chini.
Wakampa mvinyo
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane, afifanye nini?
asipokee.
Teremka.
Wakamsulubisha.
Wakamsulubisha, sio aliregesha, walimsulubisha, waliomshurutisha walimsulubisha. Kwa hiyo ina maana ile sura ya Yesu aliyowekwa Simeoni alikwenda akasulubishwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuregesha ule msalaba ambao kwamba amelazimishwa nao kubeba. Mwenyezi Mungu, haya iko wazi kabisa, anasema niliwababaishia mtu mwingine wakadhani ndiye. Alafu kitu kingine kabisa kwa mwalimu, nisomee 12:36 Yohana.
Mwalimu Yohana,
Yohana 12:36.
maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo,
Ehe. Ehe. Iaminini nuru hiyo mpate.
ili kuwa wana wa nuru.
Endelea.
Hayo aliyasema Yesu.
Yesu mwenyewe aliyasema, aliwaambia wanafunzi wake, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wa nuru. Endelea.
Akaenda zake
Akaenda zake
Simuone.
Kwa nini anajificha? Kwa sababu ilikuwa ni njama ishapangwa ya kwamba yeye asulubishwe. Sasa alipoona kweli mimi ninatafutwa kweli, sura yangu mimi ni ile ile, lakini naona ni kama imebadilika, lakini itabidi mimi nikimbie nikajifiche. Alipokwenda kujificha, mambo yalikwendaje kwendaje. Sasa mimi hapo sizungumzi zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Waislamu, raha si raha. Asijasikia raha si raha. Inshallah naomba tutulie tusikize kwa makini. Sheikh ashazungumza mada ya leo kama vile mmeambiwa kwamba Yesu alisulubiwa.
Haya, yaani huyu bwana tangu jana kampeni zake ni mimi ni silimu tu. Hizo ndio kampeni zako, bila kujua tu wewe. Haya, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ya kuzungumza nanyi katika mada nyeti sana hii ya msalaba. Alafu kwanza niko na salamu. Haya, msomaji upo?
Nipo.
Haya, mkono wa paka, wacha yale mambo yako yale. 18:17 Mithali.
8:17. Inasema ajiteteaye kwanza
Kwa hiyo huyu bwana amejitetea sana mbele ya Waislamu.
huonekana kuwa ana haki,
Ameonekana kuwa na haki mbele yenu, lakini yani mimi
lakini jirani yake huja na kumchunguza.
nimekuja kukuchunguza wewe bwana. Hizo salamu kwanza nakupa za bure. Alafu huyu katembea katika Qur'ani 3:55. Hebu soma Qur'ani 3:55.
3:55.
Sasa wacha nikufundishe lugha ya Kiarabia wewe. Wewe mtupu kabisa, wacha nikutie chuo sasa. Soma hiyo.
Inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa,
Aliposema nini? Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Isa, ewe Isa,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
anamwambia mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Tulia kwanza. Hapa kwa akili za kila mmoja, unaposikia mtu ametimiziwa muda wake wa kuishi, kinachokuja katika fikra za mwanadamu, huyo mtu kafa. Sasa Mungu anamwambia Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi. Yaani wewe unajua sana kuliko Mwenyezi Mungu, eti Isa hakufa. Alafu endelea sasa.
hawatakuua
Neno hata kuwa liko katika mabano. Endelea.
wala hawatakusulubu, na nitakuleta kwangu.
Ehe. Tena baada ya hapo nitakuleta kwangu. Kwa hiyo kuna vitu vile vinazungumziwa pale. Kwanza Isa kutimiziwa muda wake wa kuishi. Bi maana kwanza Yesu angekufa, baada ya kufa Mwenyezi Mungu anamwambiaje? Na nitakuleta kwangu. Ile ukisoma katika tafsiri ya Barwani, Mwenyezi Mungu anasema hivi, kumbukeni aliposema Mwenyezi Mungu, ewe Isa, mimi nitakufisha. Alafu huyu kachanganyikiwa huyu. Hebu tuulize ni nini maana ya kufisha? Qur'ani 2:240, mpya kwako hiyo.
Na wale wanaofishwa,
Wale wanaofishwa, si unaona bwana, mpya kwako hiyo.
wanaokufa,
Kufishwa ni kufa. Mwenyezi Mungu anamwambia Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi, yani nitakufisha, maana yake nitautoa roho yako kwanza. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasemaje? Na nitakunyanyua kwangu. Je, Mwenyezi Mungu alimnyanyua Isa kwake kama alivyoahidi au hakufanya hiyo? 458 Qur'an.
inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Unaona? Kwa hiyo kwanza Yesu asingenyanyuliwa kwanza, sharti kwanza akufe msalabani. Mpya kwako hiyo. Wewe vipi wewe? Alafu sasa ile ukisoma Kiarabu Mwenyezi Mungu anasema hivi, qala Allahu ya Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya. Ili qala Allahu ya Isa inni mutawafika, mimi nitakufisha, wa rafiuka ilayya, baada ya kukufisha nitakuleta kwangu. Kama kuna msomi yoyote wa Kiarabu asome ile tafsiri pale Kiarabu. Kama unaogopa Mwenyezi Mungu, unaogopa Allah, soma ile tafsiri katika lafzi ya Kiarabu. Nitakufisha kwanza alafu nikulete kwangu wewe. Na ukisoma Kiarabu kiruka tu nitajua umeruka pale, na nitawafundisha vizuri sasa. Unaona bwana, wewe unakuja na unafanya mazoezi uwanja wa vita. Huu ni uwanja wa vita, unafanya mazoezi hapa. Ah, huyu vipi kachanganyikiwa tu huyu. Alafu ametoa 457, soma ile andiko lake.
157. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Kwa ajili ya kusema kwao sisi tumeua Masihi Isa mwana wa Mariam,
Sulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ehe. Walibabaisha mtu mwingine. Kwanza hapa kuna swali. Bali walibabaishiwa mtu mwingine. Tunataka kujua huyo mwenye kubabaisha nani? Mtu mwingine aliye tuliyebabaishiwa kwa mujibu wa Qur'ani ni nani? Swali hilo. Huyu mbabaishaji ni nani? Kama ni Allah, ina maana basi Allah ni mlaghai, mlaghai wa kubabaisha babaisha. Sasa huyu mwenye kutubabaishia sisi mtu mwingine ni nani? Mje mtuambie. Alafu B, ile Qur'ani mtupatie yule ambaye tulibabaishiwa kutoka kwa Qur'ani, usikimbie kwa Biblia. Hiyo nafikiri mmesikia. Wewe vipi bwana? Huyu kachanganyikiwa. Alafu huyu bwana anafurahisha. Amesoma Qur'ani 7:16 ya kwamba shetani alikuja akakalia njia iliyonyooka, akaita vijana hapa, akachora alama ya msalaba. Wewe wacha nikutie shule sasa. Sasa kumbe Ibilisi amekalia njia iliyonyooka. Hii njia iliyonyooka ni ipi? 6:26 mpya hiyo, piga hapo Qur'ani. Sasa tunaangalia Ibilisi kakalia wapi?
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Unaona, kwisha ndio nikasema mada imekufa. Ibilisi kakalia Uislamu. Wewe vipi wewe? Mimi nilikuwa namsikiliza tu, alafu akatoa Taurati 21:22 eti ya kwamba aliyeangikwa msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo Yesu sawa, uko sawa. Hoja yake ni kwamba anayekwenda msalabani amelaaniwa. Sisi hapa hatukatai, maandiko yako wazi, lakini andiko limeanza kusema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha, kwa maana amelaaniwa aliyetundikwa msalabani. Sasa basi, hii ya Kumbukumbu Torati imeanza kutangulia kusema kwamba, akapiga na Galatia 3:13 ambayo inasema kwamba Kristo alitukomboa kwenye laana ya Torati. Sasa huyu mimi nashindwa kumuelewa. Tangu lini mkombozi ndiye akawa mwenye dhambi? Mkombozi huwa hana hatia yoyote. Kama Yesu kaja katukomboa sisi, kwa hiyo ina maana sisi ndio tulikuwa tumelaaniwa, lakini huyu ni mkombozi. Ni sawasawa na kwamba ushikwe uwekwe seli, alafu paje mtu akudhamini utolewe. Je, mwenye kukudhamini wewe atakuwa ndiye ameasi? Kwa hiyo wewe unabaki kuwa mwasi, yule ni mdhamini tu, na hana dhambi yoyote. Kwa hiyo Yesu alitukomboa, kwa hiyo akafanywa laana. Hebu piga Galatia 3:13.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Kwa hiyo Kristo ni mkombozi, alitukomboa. Tangu lini mkombozi ndo akawa mwasi? Endelea.
kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu,
Alifanywa laana. Nikasema kufanywa laana imaanisha kwamba kalaaniwa, alifanywa. Kwa mfano, hebu nipeni mfano 15:91 Qur'an.
ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Ndio. Kwa hiyo kuna watu wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Kwa hiyo neno kufanywa haimaanishi kihalisia kwamba imekuwa. Kwa hiyo kuna watu wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo. Sasa niulize swali, je, Qur'ani ina uongo? Wameifanya tu. Kwa hiyo kule naye Yesu alifanywa laana, haimaanishi kwamba tayari kalaaniwa, japo akaishia msalabani. Waislamu mnanielewa. Mfano mwingine ndio huu 18:50 Qur'ani. Yaani hii haina virus ndugu yangu, haina hata scratch. Piga hapo.
Inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakasujudia, isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Sawa. Safi. Sawa.
Je, mnamfanya yeye
Allah anauliza, je, nyinyi Waislamu mnamfanya yeye Ibilisi, mnamfanya yeye? Endelea.
na kizazi chake kuwa marafiki zenu
Allah anauliza, mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala, endelea, badala yangu?
badala yangu, hali wao
Tulia, tosha. Kwa hiyo Allah anawauliza, mnamfanya huyo Ibilisi na kizazi chake kuwa rafiki zenu? Kwa hiyo pale mtu ambaye akili zake ni fupi, mtu ambaye hawezi elewa atasema Waislamu marafiki wa Ibilisi. Lakini Allah anasema mnamfanya. Kwa hiyo kufanywa haimaanishi Tayari imeshakuwa. Yesu alifanywa laana, haimaanishi eti kalaniwa. Alikuwa msalabani ndio, lakini huyu ni mkombozi, huyu ni mdhamini. Akaenda hata akatoa Marko 15:21, soma. Wakamlazimisha.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, Baba yao Iskanda na Rufo.
Simoni Mkirene. Kwa hiyo anashurutishwa, analazimishwa. Tulia kwanza, usipunge. Jamani, Kiswahili rahisi. Unapomshurutisha mtu unamlazimisha mtu mambo mawili, akubali ama akatae. Sasa huyu angetoa aya wapi Simoni Mkirene aliyokubali kubeba msalaba wa Yesu? Hiyo aya ukitoa unasimamisha hapo. Wapi Simoni Mkirene alikubali kubeba msalaba wa Yesu? Wale wamemshurutisha. Unaposhurutishwa unalazimishwa mambo mawili, ukatae ama ukubali. Sasa hebu tuangalie yule ambaye yuko msalabani ni Simoni Mkirene ama ni Yesu? Kimbia hapo hapo 37.
37.
Mbona huko gusa huko?
Na Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho.
Akakata roho.
Pazia la hekalu
Yesu yuko msalabani akatoa sauti kuu, akakata roho. Akakata roho. Hebu tumuulize Yesu, kweli msalaba uliubeba peke yako ama huyu Bwana alikusaidia? Yohana 19 anzia 17. Hiyo alikuwa jui. Amejaliwa ketieni Bwana, unasema vipi?
akatoka hali akijichukulia msalaba.
Asa unaona akijichukulia msalaba, endelea.
Akachukulia msalaba wake mpaka mahali paitapo
Fuvu la kichwa, yaani Golgotha.
fuvu la kichwa.
Yesu mwenyewe anaubeba msalaba wake. Sasa huyu angetoa aya wapi Simoni Mkirene alikubali kuubeba msalaba wa Yesu? Maana alilazimishwa. Unapolazimishwa ni ukubali ama ukatae. Bwana. Sasa hebu tuangalie ni nani ambaye yuko juu ya msalaba. Yohana 19:32. Hapo hapo aya 32. Sawa.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu ya kwanza
Wakavunja miguu wa kwanza na wa pili
na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye,
ambaye amesulubiwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo maskari walikuwa msalabani wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa na Yesu. Endelea.
lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, amekwisha kufa,
Yesu alifanya nini? Unaona Islam? Mambo rahisi. Nyinyi mnawaza nini? Yaani maandiko yako wazi. Huu ubishi mwache. Endelea.
amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Huwezi vunja miguu mtu aliyekufa. Lakini tu hiyo inatosha. Kwa kifupi, hebu tumuulize yule aliyekuwepo wakati wa Yesu, Marko 15:44, kweli Yesu alikufa? Tunamuuliza Pilato ambaye alihusika na hukumu ya Yesu, kweli Yesu alikufa? Marko 15:44.
Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa,
Akastaajabu kwamba Pilato anastaajabu Yesu amekwisha kufa. Endelea.
akamuita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo.
Akida. Pilato anauliza akida, huyu bwana amekufa kweli? Amekufa kitambo.
Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida,
Pilato amepata uhakika kwamba Yesu kafa. Wewe njoo fute ile, kafute ile. Sasa hebu tumuulize Allah katika Qur'an unasema namna gani? 344. Piga 145 pale ndio kuna pointi.
na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hoja inakuja, Yesu alikuwa na nafsi au hakuwa na nafsi? Msiamu vipi? Nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa idhini, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Yesu akiwa hapa alikuwa na nafsi au hakuwa na nafsi? Alikuwa nayo. Kwa kama alikuwa nayo, moja kwa moja kaburini. Muda umeisha.
Hata ukileta ujanja bado hakuna kitu hapo. Waislamu, inna lillahi. Kwa hivyo Yesu kuna nafsi. Kwa hivyo sio Mungu tena. Inshallah Waislamu, nafikiri atarudisha Abubakari hapa. Unajua Waislamu kazi yetu ni kufundisha. Wale hawajui tuwafundishe. Sasa tunawafundisha. Utoke hapo ukijua Yesu hajafa. Ako mbinguni akunywa sadaka gesi na supu na atarudi. Akirudi atakuja kuoa. Na itakuwa ndio dalili ya kiyama, ndio mnaingia motoni hivyo hivyo.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Hey, nimefikiria tatoa mpya, kumbe rudia rudia kule kwangu ndio weke viraka eh. Hebu rudia kwanza, tuanze na ile aliyoanza 345. Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Dha'iqatul
Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Soma.
Na nafsi yoyote
Na nafsi yoyote haitaweza kufa
haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na mtu akifa hafi mara mbili, mtu hufa mara moja. Ati Yesu afe aende mbinguni arudi tena afe. Ha! Inna lillahi Waislamu, inna lillahi.
Wa inna ilaihi.
Sasa sikiza nyundo hiyo, Wakorintho wa kwanza 15:15. Ala, wewe vipi Waislamu takbir! Waislamu takbir! Kama Yesu alikufa maana yake hakuna kuja tena duniani afe. Hiyo maana yake. Piga hiyo.
Wakorintho wa kwanza
15:15.
Wakorintho wa kwanza 15:15.
15:15 inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Na tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa nini tumeonekana mashahidi wa uongo? Teremka.
kwa maana tulimshuhudia Mungu
Kwa sababu tulimshuhudia Mungu ya kuwa
ya kuwa alimfufua Kristo.
alimfufua. Mtu hawezi kufufuliwa kwanza mpaka afe kwanza, kufa kwanza alafu ufufuliwe. Sasa tumemshuhudia Mungu ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Teremka hapo chini.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
maana wafu hawafufuliwi, Kristo hakufufuka.
maana kama watu basi naye maanake kama Kristo amekufa, maanake hajafufuka mpaka leo. Basta Waislamu, inna lillahi, Waislamu, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun. Wa inna ilaihi rajiun.
Amekufa kifo cha mende miguu juu. Haya, tunakwenda mwalimu we, sijui nigonge msumari wa nyundo ama nisigonge.
Mwalimu,
Waislamu nauliza, nigonge sigonge?
Gonga.
Waislamu nauliza tena, nigonge sigonge?
Gonga.
Nipigie kitabu cha Mathayo 12:38. Hapo ndio atajibu hapo.
12.
Twende sasa 12.
inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema,
Inasemaje? Na Mafarisayo wakamuuliza Yesu wakasema, ewe Yesu,
Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
sisi tunataka kujua ishara yako wewe kufa na kufufuka. Tunataka kujua ishara, tuonyeshe ishara zako kufa na kufufuka. Teremka.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu, kwanza aliwatukana kwanza, akawaambia nini?
kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara,
Na cha nini? Chatafuta ishara. Mungu amtukane. Ha, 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 ha. Soma.
wala hakitapewa ishara
Yesu anasema hicho kizazi nyinyi mnaouliza hamtapewa ishara ya mimi kufa
ila ishara ya nabii Yona.
isipokuwa ya nani? Isipokuwa ishara yangu mimi kufa ni kama ishara ya Yona. Teremka.
Kwani
Kwani kama vile Yona
alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
katika tumbo, ndivyo vile vile atakavyokuwa
la nyangumi, mwana wa Adamu siku tatu mchana na usiku wa nchi.
katika moyo Sasa sikiza hapa. Yona, wale wanafunzi walikuwa wanataka kujua mambo ya Yesu kufa, ambayo Yesu kama anavyodai ya kwamba Yesu alikufa siku tatu. Sasa wale wanafunzi wanataka kujua hiyo hiyo hivyo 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 mambo ya kufa yeye siku tatu, wanataka kujua. Yesu akamwambia kwanza, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, lakini hakitapewa ishara isipokuwa ishara nabii Yona. Ishara nabii Yona nini? Nifungulie kitabu cha Yona, kitabu kidogo sana hicho, kiko katikati hapo. Yona 2:1. Yona akiwa, kwa sababu Yesu anasema mfano wake ni kama wa Yona. Yona alipokuwa kwenye tumbo ya samaki ni kama yuko kaburini. Alifanyeje? Alikufa, alikuwa hai.
Akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema,
Subiri. Yona akiwa ndani ya tumbo ya samaki anaomba, anasema Yesu anasema mfano wake ni kama wa Yona. Yona siku Laana lini? Akifanywa laana si mtu anakwenda jikoni jamani? Ah, mchungaji we, ujanja wacha, usiwadanganye wafuasi. Zaidi ya hapo silimu. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Inshallah, mwenyekiti njoo uchukue mic manake dakika ndio hizo hizo. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Raha si raha. Waislamu nauliza raha si raha. Sasa tunakuja kwa maswali hapo ndio kuna kimbwanga. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema aneni makanzu, kanzu na kofia. Na nikarudia nikasema wewe tutakuita Osama bin Laden. Semeni inshallah. Hivyo hivyo. Na utakuwa imamu.
Wewe umechanganyikiwa tu. Sababu ya leo kali sana ndugu yangu. Haya. Sasa huyu mwalimu potelea mbali tu. Huyu potelea mbali tu. Hamna la msingi hapa. Oh, Yona sijui bwana wewe bwana. Hata wasoma biolojia kwenye kaburi lifunikwe vizuri, hakuna oxygen. Unaweza kaa vipi siku tatu pale ukiwa live? Just ask yourself my friend. Just a small assignment. Unaona, najua kule mahali utapitia, naona ndio maana na mimi nitakuwekea matuta ukikimbia huko na kuua vibaya wewe. Siku tatu kaburini umezikwa. Alafu sawa, kama mnachukulia mfano wa Yona na wa Yesu kwa sawa sawa, kwanza tufahamu ya kwamba kinachozingatiwa pale, Yesu anasema kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki siku tatu usiku na mchana, vile vile mwana wa Adamu katika moyo wa nchi, bi maana kaburini, atakuwa kule siku tatu usiku na mchana. Zinazozungumziwa pale ni siku. Kuna kitu kinaitwa contextualization. Wala hapazungumziwi vyakula, vitu vingine, ni days my friend, siku. Kule 3 days, huku 3 days. Mambo ya uhai hayahusiki. Unaona? Haya, tuchukulie mfano ule aliotoa ule mfano. Yona katika tumbo la samaki alikuwa anaomba. Sasa wewe ungetoa aya wapi Yesu ndani ya kaburi anaomba? Najua kiraka atakachokiweka na hicho kiraka kukiweka na kuja na kuvunja vibaya. Wapi Yesu ndani ya kaburi anaomba? Alafu pili, Yona alikamatwa kwa sababu ya kukataa kazi ya Mungu. Nipe aya wapi Yesu alikamatwa ama alizikwa kwa sababu ya kukataa kazi ya Mungu, ili mfano ule uwe sawa sawa. Wewe vipi? Hii ni elimu ya ndani. Alafu amesoma Korintho kwanza 15:15, ndio nakuwa vibaya hapo, soma hiyo.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa
Endelea.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Safi. Sawa.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Ikiwa wafu hawafufuliwi, basi hata hiyo Kristo naye hakufufuliwa. Endelea.
maana
Ikiwa wafu hawafufuliwi, maana
kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
kuna neno kama wafu hawafufuliwi, bi maana kama wanafufuliwa, Yesu naye pia alifufuka. Kiswahili uelewi. Sasa hebu tuulize, Yesu ulifufuka? Kimbia aya 18 ama piga 18 pala ama piga 20.
Lakini sasa
Lakini sikia hiyo sasa. Lakini sasa amefufuka mpya hiyo.
Kristo amefufuka katika wafu.
Wewe vipi? Ikiwa wafu hawafufuliwi, Yesu hakufufuka wala kufufuliwa. Lakini mwandishi anaendelea kusema Paulo, lakini sasa mfahamu hivi, Yesu alifufuka katika wafu. Futa hiyo. Futa hiyo. Alafu kuna nyundo imekuwekea kubwa, wewe ni vile muda huu mbaya sana. Sasa hebu tumuulize Yesu, kweli ulifahamu kifo chako ama hukufahamu? 16:21 Mathayo.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Akawaambiaje? Imenipasa kwenda Yerusalemu mimi Yesu kufanya nini? Kula mahindi huko ama kufanya nini? Soma.
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa,
Sawa? Sawa. Na makuhani alafu na kuuawa. Kwa hiyo huko Yerusalemu atapata mateso na kuuawa. Malizia.
na siku ya tatu kufufuka.
Kufufuka. Futa hiyo. Wewe vipi? Mimi nasema mnaleta wanafunzi kwa uwanja. Na kufufuka, futa ile sasa. Futa ile. Sasa Yesu anatabiri hii, je, kwenye Qur'ani Inathibitishwa au la? 19:33 Qur'an inasemaje?
Sema na amani iko juu yangu,
Sikiliza, Yesu anatabiri kifo chake yule.
na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Safi. Siku niliyozaliwa mimi Yesu
na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
na siku nitakayokufa Naona kule kwa Mathayo ametabiri, huku nako anatabiri. Sasa je, huyu Yesu alikufa ama hakufa? Mathayo 27:45. Ama piga Mathayo 27:50 kwa sababu ya muda.
Kumi na ngapi mwalimu?
Mathayo 27:50. Yaani mambo rahisi.
27:50 Mathayo.
50. Yaani masuala tu madogo. Hapo wacheni ushabiki wa Waislamu. Ushabiki unawapeleka jikoni. Loko jikoni hamwendi kula mandazi na chips ni kuungua.
Anasema naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Akafanya nini? Sasa wewe niambie, roho ikitoka unakuwa hai? Aje atuambie huyu. Ni nini maana ya kukata roho? 2:26 Yakobo. Yakobo 2:26.
Yakobo 2:26.
26.
2:26 Yakobo inasema,
Yaani hapa mimi naona tu. Soma.
inasema maana kama vile mwili na roho, roho umekufa.
Pasipo mwili pasipo umekufa. Tulia. Mwili pasipo roho umekufa. Msalabani Yesu roho imetoka, imebaki mwili. Yuko hai. Njoo tuambie yuko hai. Ndio tukuone wewe ndio poto ya mbali kabisa.
Unajua Waislamu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, assalamu alaykum. Unajua Mwenyezi Mungu ametengeneza njia mbili, njia ya motoni na njia ya peponi. Hata kama uko silimu si lazima hata kama uko silimu si lazima usilimu, sababu Waislamu wenyewe ni wengi. Nani ataenda motoni? Takbir Waislamu. Unajua hao ndugu zetu wamezoea ile baba nakuomba jioni ya leo Yesu amekufa juu ya msalaba. Haleluya. Bado hajatoa ushahidi. Waislamu sasa hivi tunatoa nafasi ya maswali.
Haya. Wewe bwana, omba dua sana. Mimi kusilimu sikatai. Sasa lakini niuombe Mungu sana. Mimi sikatai kusilimu. Kwani kusilimu ni kubaya bwana? Wewe vipi? Haya, muda wangu ndo sasa naanza hivi. Haya, wacha niulize swali. Na hili swali nalouliza hapa msikilize kwa makini. Kwa wale wataalamu wale wasomi, hili swali halina jawabu mpaka kiama kisimame. 19:18 Yohana kwanza.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili, na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Alafu na Yesu katikati. Kwa hiyo ambaye yuko juu ya msalaba ni Yesu. 457 aya yangu ya mwisho. Kwa hiyo mmesikia nyinyi Waislamu, piga hiyo Qur'an 457.
Kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Kwa ajili ya kusema kwao, safi, safi, Tulia. Kwanza ambaye yuko msalabani ni Yesu. Hapa Qur'an inasema tulibabaishiwa mtu mwingine. Sasa uje utoe aya wewe mwenye kujibu kwenye Qur'an. Usikimbie kwa Biblia, Biblia tunavuta kando. Kwenye Qur'an yule ambaye tulibabaishiwa badala ya Yesu yuko juu ya msalaba ni nani? Kwenye Qur'ani, narudia, mwenyekiti akija kujibu mwalimu wako atoe yule ambaye tulibabaishiwa kwenye Qur'ani. Biblia achana nayo. Hai.
Takbir!
Allahu.
Alafu mbona unaweka vikwazo? Wewe muhimu si nijibu ujibiwe. Hebu msomaji rudia andiko. Haraka haraka changamka. Swali 57 ndio.
Inasema na kwa ajili ya kusema kwao,
Ndio, kwa ajili unajua subiri, kuna watu wanasema
unajua Yesu amekufa juu ya msalaba.
Sasa wanadhania pale. Kuza sauti kabisa, sauti ya kazi. Na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea. Haraka changamka.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakadhani Nabii Isa.
Ndio. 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 Tulia, swali lake anataka kujibiwa. Huyo aliyesulubiwa ni nani? Alafu Qur'an ndio bahari kubwa. Haya, inshallah Sheikh Abubakar njoo. Bora tutemeka, amesema Waislamu wamesema taslimu. Sasa leo vikwazo na hapo kuna buti ya nguvu hapo. Wewe vipi?
Waislamu takbir!
Waislamu takbir!
Allah
Sasa huyu anataka kuifananisha Qur'ani na Biblia. Yaani wewe uchukue maneno yako ya Biblia uyafix kwa Qur'ani. Haiwezekani brother. Yaani Mungu aseme Mungu aliyemsulubisha ni Simeoni. Mungu hana kazi hiyo brother. Mungu hana kazi hiyo kutaja watu majina. Wewe vipi? Huyu haelewi. Ala. Mwenyezi Mungu alisema niliwababaishia mtu mwingine. Lengo la Mwenyezi Mungu sio kwamba hati aseme ni nani. Lengo ni kuwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi huyo hawakumua bali niliwababaishia. Lengo la kumfundisha mtume wake ni kwamba hakuwako msalabani Yesu, lakini aliwababaishia. Lakini Mungu asema Simeoni Mkirene, Mariamu Mgdalena. Ya bwana. Waislamu inna lillahi, Waislamu inna lillahi.
wa inna ilaihi,
Kwa Qur'ani haikutajwa nani? Kwa Qur'ani haikutajwa nani? Wewe vipi? Lakini pale kwa Biblia umetaja si, alafu ameweka viraka. Huyu bwana mjanja sana. Huyu mjanja sana mchungaji anajua kabisa hapa pako hivi, lakini wacha nimpeleke hivi kiujanja ujanja. Ati Yesu afe aende mbinguni arudi tena afe. Ha! Inna lillahi Waislamu, inna lillahi.
wa inna ilaihi.
Mjumbe kutoka kwa Mungu, ewe mjumbe kutoka kwa Mungu, mjumbe kutoka kwa Mungu, twataraji shafaa kutoka kwa Mungu. Atujalie Rabbana ma'al muqarrabina, ma'al muqarrabina, ma'al muqarrabina, makazi yake na janna pamoja nawe heshima, sio walopewa laana na Mola wetu karima. Mjumbe kutoka kwa Mungu, ewe mjumbe kutoka kwa Mungu, mjumbe kutoka kwa Mungu, twataraji shafaa kutoka kwa Mungu. Ikifika siku si nyingine ya kiyama, si nyingine ya kiyama, si nyingine ya kiyama. Simama mtume wetu sahali kutuombea, kula takatifu Mola wetu kufanyia. Mjumbe kutoka kwa Mungu, ewe mjumbe kutoka kwa Mungu, mjumbe kutoka kwa Mungu, twataraji shafaa kutoka kwa Mungu. Siku ya hukumu ya sisi kuhesabiwa, ya sisi kuhesabiwa, ya sisi kuhesabiwa. Wazuri na waovu twaomba nawe simama, sote Islamu uwe tatushufaia. Mjumbe kutoka kwa Mungu, ewe mjumbe kutoka kwa Mungu, mjumbe kutoka kwa Mungu,